Yenyewe.
Wafanyikazi katika kampuni ya kusaga sukari ya Sony wamesusia kazi kutokana na kile wanachokitaja kama kukatizwa kwa kandarasi yao bila kufuata sheria pamoja na kutolipwa mishahara yao miezi miwili iliyopita. Wakiongozwa na wawakilishi wao Noah Opio, wafanyikazi hao wanapigania kulipwa malimbikizi yote ya mishahara yao pamoja na marupurupu yao. Wafanyikazi hao aidha wanaeleza mhangaiko na mkanganyiko uliopo kutokana na mawasiliano yaliyotolewa kuhusu hatima yao.
Vitu ambayo inaendelea sasa, wafanyikazi hawaelewi vizuri. Kwanza tuliambiwa serikali itatulipa salary for the 6 months ambayo inakuja. Hii 6 months haijaisha, serikali sasa haijatulipa for 2 months. SHA haijalipwa, NSSF haijalipwa, pesa zetu za associations na welfare groups hazijalipwa, deductions from banks hazijalipwa.
I'm standing here as a woman who is taking care of her children. School fees is on my head. Food is on my head. Clothing is on my head. So everything I'm doing, I'm talking on behalf of every woman that we need money. And we need clarification on how they want to pay us. If it is redundancy period thing that they are talking about, how will they approach it?
Juzi president amekuwa hapa, mambo ya Sony ya kuzungumza, aliongea tu juujuu ati nimeongea na majamaa walipe. Hawalipe aje? Tumekuwa tukilipwa na serikali, unafika tarehe 13, 15 tunalipwa. Saa hizi ni tarehe 20 imeingia, hatujalipwa pesa. Hakuna communication, hakuna kitu yote. Kitu ambayo tunapata heshima ambayo tunapata asante ni kunawekewa barua, tunaambiwa by tarehe 31 Oktoba kila mtu anapata barua kwenda nyumbani. Mimi siogopi kwenda kwetu. Nimeserve Sony 27 years. Natoka hapa niende Butere bila pesa yote.
Na tukisalia kwenye masuala sawia.